Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi chako cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, lakini leo katika mjadala huu nitakuwa naye Mchungaji Robert Tuvako na Mchungaji Musa Mika. Wote hawa ni kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH katika ile idara ya uhariri. Na nikukumbushe mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tumeanza robo mpya, tupo katika robo ya tatu ya mwaka 2024 na katika somo la kwanza kabisa. Na robo hii tutazungumzia kitabu cha Marko. Kama una mwongozo wako hapo au unaweza ukaangalia hapa, ni hiki kitabu cha Marko ndicho ambacho tutatembea nacho katika robo yote hii, robo ya tatu ya mwaka 2024. Kwa hiyo ninakukaribisha uweze kuungana nasi tunapoanza mwanzo mpya kabisa wa kitabu hiki cha Marko, lakini pia katika somo la kwanza kabisa la mwanzo wa Injili katika kitabu hiki cha Marko. Na nikuombe Mchungaji Mika utuweze kutufungulia kwa ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, muumbaji wetu, asante Baba kwa fursa nyingine tena ya kutafakari neno lako. Asante kwa mwongozo huu mpya wa kitabu cha Marko. Twakualika kwa namna ya pekee ukatutakase, utujaze kwa Roho wako, uwe kiongozi wetu. Mbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Baba, kitabu hiki tunapokijadili kitusaidie kumwona Yesu tena katika nafasi yake na kumchagua na kumpenda na kujitoa kumtumikia katika jina la Yesu. Amina.
Amen.
Amina.
Amen. Asante sana Mchungaji Mika. Basi moja kwa moja twende katika somo letu hili la kwanza kabisa, mwanzo wa Injili katika kitabu cha Marko. Na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha tena katika robo nyingine, robo ya tatu ya mwaka 2024. Na Mchungaji Tuvako, sasa tunaomba uweze kutupatia angalau muhtasari wa kile ambacho tutaweza kukiona katika robo hii mpya. Nini ambacho tutakiona katika robo hii, kitabu cha Marko? Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti. Ni hivi karibuni nilibarikiwa kuhudhuria kwenye wasilisho alilolifanya mhazini mkuu wa kanisa la Adventista Sabato duniani pale Arusha juu ya miktadha ya vitabu vinne vya Injili: Mathayo, Marko, Luka na Yohana.
Ndio.
Na swali lake la msingi ikawa kwamba kwa nini tofauti hizi? Na kwa Mathayo anapomzungumzia Kristo anaanza kwa kuzaliwa kwake. Marko anaanza kwa ubatizo, uzoefu wa ubatizo, na halafu Luka anaongelea katika mazingira yanayohoji namna ya kumwamini, kwa nini tumwamini.
Ndio.
Na kisha Yohana anaonyesha mazingira usuli, kwamba huyu amekuwepo tangu lini, yeye ni nani. Lakini basi leo katika mjadala huo tunaoingia kwao katika robo hii ya tatu, Marko anaanza kwa ubatizo.
Ndio.
Lakini anapoanza kwa namna hiyo anaonyesha mambo yafuatayo. Kwa kweli juma au niseme robo hii tutamwangalia Kristo akianza kuelezewa kama Masihi, akithibitishwa katika umasihi wake. Maswali mawili ya msingi yanaonekana kutawala katika kitabu cha Marko. Swali la kwanza litakuwa juu ya Yesu, kwamba Yesu ni nani?
Ndio.
Na hilo litakuwa linajibiwa kwenye sura ya kwanza hadi ya 8 aya ya 31. Yesu ni nani? Na kisha kuanzia sura ile ya 8 mwishoni, kuanzia ukiangalia hasa sura ya 9 mpaka ya 16, tutamuona Yesu akijibiwa swali lake katika uhusiano wake na wanadamu kwamba anaenda wapi, mwelekeo wake ni upi.
Ndio.
Sasa katika haya mawili, Yesu ni nani, tunamuona katika mafundisho yake, tutamuona miujiza yake, ushahidi wa ushindi wake dhidi ya uovu, tutamuona katika namna anavyowasilisha tumaini kwa walio wake na Masihi, kuonesha jinsi kweli ni Masihi wa kweli. Hivyo swali la pili, anaenda wapi? Tunamuona akielekea msalabani, tunamuona akielekea katika giza la kutengwa na Baba, katika taswira ambayo haionyeshi kama kweli ndilo lilikuwa tarajio la Wayahudi, lakini kwa kweli anaonekana mpaka akishuka hadi katika kaburi, lakini hatimaye akifufuka na tena akifanya miadi ya kukutana na wanafunzi wake kule Galilaya, ambapo ndipo aliweka msingi wa mwanzo wa kanisa la Kikristo.
Ndio.
Huo ndio muktadha mpana wa kitabu cha Marko tutakao kuwa tukiutazama robo hii.
Nashukuru sana Mchungaji Tuvako kuweza kutupatia muhtasari huo wa kile ambacho tutakitazama. Mchungaji Mika, ni mwendelezo kwamba somo la juma hili Linajikita katika kueleza nini hasa? Somo la juma hili, karibu.
Asante. Somo la juma hili mwenyekiti, kwanza limebeba kichwa mwanzo wa Injili.
Ndio.
Sasa nikawa najiuliza Injili bila shaka mwanzo wa habari za Yesu. Lakini basi tutatazama zaidi juu ya huyu mwandishi.
Ndio.
Ni nani hasa mwandishi? Wengine wanadhani labda ni Yohana. Najua kumekuwa na kuhusianishwa kwingi.
Mm.
Wengine usishangae hata wakawepo wanaodhani alikuwa ni Petro, ingawa mwandishi mwenyewe hakujitaja,
Mm.
Ndio.
Ndio.
lakini basi mwongozo wetu unatuongoza kukubaliana na mapokeo ya awali ya kanisa la awali kwamba mwandishi ni mtu aliyeitwa Yohana Marko. Yohana Marko tutamtazama ni nani, tunajaribu kumtazama zaidi mara hii, lakini angalau tunajua kidogo kwamba aliwahi kuwa mshirika wa Barnaba na Paulo, lakini akarudi nyuma mahala fulani akaona joto la kazi si jepesi sana kama ilivyokuwa.
Ndio.
Unajua unapojiunga na kazi kama kijana, kuna vitu. Kuna siku tulitoka kazini na mwinjilisti wa vitabu, alikuwa mwinjilisti wa vitabu mpya. Uinjilisti wa vitabu ni zoezi la kuchukua vitabu vya Injili mnapeleka nyumba kwa nyumba. Sasa tulikutana na mtu ambaye alimfahamu. Yule bwana alikuwa ni mtu mwenye masomo yake. Natafuta Kiswahili kizuri. Unajua kuna watu wana, yani mtu ambaye ana masomo hayo
Elimu ya.
Mm.
siku hizi yameongezeka zaidi, zamani hawakuwapo wengi, lakini kavutwa kuifanya kazi ya Bwana. Kwa hiyo watu wengine wanaheshimu watu kwa sababu ya maelimu yao, labda na uchumi wake na umaarufu wake, naye alikuwa afahamika kiasi yule bwana.
Mm. Mm.
Sasa lakini kashika mkoba na ndo ni mchanga hivyo anaanza kazi.
Ndio.
Na mimi nilikuwa naye siku ile. Sasa huyu bwana alipomwona sasa, na wewe unafanya kazi za yani
Umo.
Mwinjilisti.
yeye aliona kama ni omba omba hivi.
No.
Namna alivyoisema ilikuwa ya dharau, eh?
Mm.
Na huyu mwenzangu ambaye ndo kwanza alikuwa anajifunza haya mambo alikasirika. Aliomba tumshikie begi, akashughulikie kwanza kale ka bwana.
Kwa hiyo
Yani, unajua kuna wakati watu wanaweza wakakufanya ubinadamu wako.
begi mlimshikia begi lake.
Tulimtia moyo.
Sawa.
Kuna watu ni wachokozi na kuchokoza kabisa mpaka unasikia
Ndio.
Mm.
ule utu wa kale unakuwa umeitwa.
Ndio, ndio.
Unarudi.
Mm.
Sasa basi akaambia, lakini unajua moja ya sababu ya kufanya hii kazi ndio hizi, kwamba kadri utakapokutana na hao moyo wako uchongwe mpaka uwe mtu mzuri ambaye hata ukishikwa hivi, ukifanywa hivi, ukirushwa hivi, unakuwa tu umetulia, una vurugu.
Una hasira,
Kwa hiyo na yeye namshukuru Mungu sikuwahi kumsikia tena akitaka adhibiti. Sasa tunayemtazama hapa, ingawa haiwezi kuwa kama hivyo, Yohana Marko kaanza safari, lakini inaonekana njiani
Ndio.
Mambo yakawa makali zaidi.
akaona joto lake ni kali, akaambia jamani, endeleeni, mimi narudi.
Ndio.
Sasa swali tunalojiuliza ni kama iweje huyu missionary aliyeshindwa kisha akarejea aandike maandiko kama haya ambayo tunajifunza?
Mm. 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 Mm-hmm.
Karibu katika somo la juma hili.
Amina.
Asante sana kutupatia kile ambacho tutaweza kukitazama katika somo la juma hili. Mchungaji Tuvako, maandiko yanamwelezaje mishonari kijana Yohana Marko huyu katika kile kitabu cha Matendo 13?
Yeah.
Mchungaji Tuvako, karibu.
Ninakushukuru mwenyekiti. Tumecheka kidogo juu ya mazingira ambayo yanaweza kuwepo katika uhalisia leo.
Yeah.
Na kwa kweli tunapomtazama Yohana Marko, ninaomba nianzie sura ya 12 Kwenye aya ya 12 na kisha ndipo niende kwenye hiyo sura ya 13 ambayo mwenyekiti umependekeza.
Ndio, ndio, ndio.
Matendo 12 ya 12 nasema, na alipokuwa akifikiri haya akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba.
Ndio, ndio.
Sura ya 13 aya ya kwanza. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na waalimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Maneni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, halafu na Sauli. Hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao.
Ndio.
Basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakatelemkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro. Na walipokuwa katika Salami wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi, nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao. Sasa hizo ni aya za awali, lakini niende aya ya 13. Kisha Paulo na wenzie wakang'oa nanga, wakasafiri kutoka Pafo, wakafika Perge katika Pamfilia. Yohana akawaacha akarejea Yerusalemu. Sasa missionari kijana
Ndio, ndio.
na singependa kuchukua kila neno, lakini mwandishi mmoja Mkristo, mwandishi mzuri sana, anapoandika juu ya Yohana Marko anasema kwa lugha ya kigeni kuna maneno ni kama tamathali asema kwamba brought up in a silver plate, amelelewa katika mazingira rahisi yenye ukwasi, inaweza kuwa chanya, yenye fedha au mazingira ya starehe kidogo. Na hivyo una pendekezo lake mwandishi huyo, kama ambavyo wapo wafafanuzi kadhaa wa maandiko wanaopendekeza vivyo hivyo, kwamba Marko alikuwa amefundishwa vizuri, amelelewa katika mafundisho sahihi, lakini katika jiji na mazingira rafiki ambayo yalikuwa ya starehe zaidi, yasiyo na shuruba kama ambazo wamishonari hawa walikuwa wanakwenda kuzipitia.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Na ndiyo maana alimpenda Mungu na alifikiri kwamba katika kumtumikia Mungu mambo yatakuwa mazuri hivyo, lakini hayaelezwi hivyo katika aya hizi, yanaelezwa kwa ufupi. Nadhani mwenyekiti tutakumbuka kwamba mara zingine tumesema hapa kwa kurudia rudia ya kwamba Biblia kwa hakika ni mutasari wa mengi ambayo yangeelezwa tusingeweza kuibeba.
Ndio.
Inaonekana yamkini kabisa ya kwamba Yohana Marko anakuwa ndiye mwandishi wa kitabu hiki cha Marko, lakini kwa namna ya pekee alikuwa kijana wakati matukio ya Matendo 12 yalipotokea, na ndivyo inaonekana muktadha ule ambapo alikuwa katika maisha mazuri. Lakini hili la mwisho ninalomalizia katika kulizungumzia ni namna ambavyo Matendo 13 inaelezea safari ya kwanza ya kimishonari ya Sauli aliyekuja kuitwa Paulo, ambaye ndiye Paulo mtume, na Barnaba, kuanzia mwaka ule wa 46 baada ya Kristo.
Ndio.
Na Yohana Marko hatajwi mpaka kwenye aya ya 5.
Ndio.
Anaonekana kama vile hana umuhimu hivi, lakini anatajwa kwa namna yake, kwa utumishi wake kwa hawa viongozi walioteuliwa kwa maombi ili wapeleke kazi ya utume katika maeneo mapya. Sasa mengine hayaelezwi mpaka aya ya 13 anapoonekana akichomoka, anarejea, anarudi nyuma.
Ndio.
Kuna mahali pengine kwenye Luka, kitabu cha Luka, Bwana Yesu anasema ya kwamba yeye aliyetia mkono wake katika shamba kisha akaangalia nyuma hafai tena katika ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu. Lakini pamoja na hilo, naamini kwamba katika mjadala wetu wa leo tutaona namna gani hili linakuwa ni nafasi ya kwanza ambayo inaonekana kutotendewa vyema, ambayo haikuwa ya mwisho.
Ndio.
Hivyo Yohana Marko hatajwi sababu yake ya kuondoka, lakini mjumbe wa Mungu anayefafanua kwa kuongozwa na Roho wa Mungu, Ellen White anaandika na nanukuu katika ukurasa wa 169 wa kitabu cha Matendo ya Mitume alichokiandika Ellen White. Anasema Marko akizidiwa na hofu na kuvunjika moyo akatetereka kwa muda katika kusudio lake la kujitoa kwa moyo wote kwa kazi ya Bwana. Akiwa hajazoea taabu, alikatishwa tamaa na hatari na hali mbaya ya njia. Kwa ufupi, mambo yalimwia magumu na hivyo akataka kujitoa.
Ndio, ndio.
Hiyo haikuwa mwisho. Lakini hilo linatufundisha ya kwamba kuna wakati mwingine watu wanaweza kuwa wazito kwa jinsi ambavyo hawakupata kujua inavyoweza kuwa vigumu. Usiwakatie tamaa.
Asante sana Mchungaji Tuvako kuweza kutueleza huyu ni missionary kijana Yohana Marko. Mchungaji Mika, ni hali gani inayoonesha Yohana Marko kupewa fursa nyingine? Hapa anapewa fursa nyingine sasa, na matokeo yake yalionekana vipi au yalikuwaje baada ya kupewa hiyo fursa? Na je, tunapata fundisho gani hapo kupitia kwa huyu mtumishi wa Mungu Yohana Marko? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante. Bila shaka tuende kitabu cha Matendo 15, Matendo ya Mitume sura ya 15, nami nitasoma aya ya 36 kuelekea 39. 15 ana aya 36 anasema, baada ya siku kadha wa kadha, Paulo alimwambia Barnaba, haya, mrejee sasa tukawaangalia hao ndugu katika kila mji tulipolihubiri neno la Bwana, wa hali gani? Barnaba akaazimu kumchukua Yohana aliyeitwa Marko pamoja nao. Bali Paulo hakuona vema kumchukua huyo aliyewaacha huko Pamfilia, asiende nao kazini. Aya 39, basi palitokea mashindano baina yao, hata wakatengana. Barnaba akamchukua Marko akatweka kwenda Kipro. Katika sura ya 15 tunaona sasa kwamba si siku chache wamefanya ziara yao, wamezunguka, wamerudi.
Ndio.
Baadaye sasa wanasema tupite tena. Napenda walivyokuwa wanafanya kazi ya umishonari. Inanikumbusha wakati naanza kazi ya uchungaji.
Ndio.
Ya mambo ya uchungaji wa siku hizi ni tofauti sana na zamani. Of course hata wa kwangu ni tofauti sana na wazee wa zamani. Ambapo niliposafiri kutoka Iringa mjini kwa basi la kawaida, natoa mfano, mpaka pale Ifunda.
Okay.
Ndio.
Nikashushwa Ifunda, kanisa langu liko sehemu inaitwa Ilandutwa. Kutoka pale Ifunda, siku zile tulikuwa tunaendesha baiskeli kwa muda wa saa 2. Baiskeli, na huendeshi, una mzee anakuja kukubeba au anatuma kijana, na njia ya baiskeli ni tofauti. Kwa ni tofauti ya namna hiyo. Mchungaji mmoja aliwahi kunieleza, alikuwa anatembelea mahala kwenye mtaa wake na wazee wakapatana kwamba wawahi asubuhi. Akawaambia tukiondoka saa 12 hivi tunaweza tukafika saa ngapi? Ambia saa 6 hivi. Tena nafikiri saa 6 kama sijachanganya, lakini mapema. Wakamwambia akaamua aondoke mapema zaidi. Nafikiri ilikuwa ni saa 1 zaidi au 2. Lakini walianza safari, walienda, walienda, walienda mpaka giza likaingia. Pamoja na kwamba waliwahi. Lugha za kwetu za Kibantu hazitumii maneno yanayokatisha tamaa.
Ndio.
Inatumia maneno ya kutia moyo. Kama uzifahamu utasema ni waongo. Lakini ni kwamba hapana, mtu anaenda safari hata kama ni ngumu, mtie moyo. Si mbali.
Sema ni hapo mbele tu.
Mmekaribia. Sasa mchungaji yuko anauliza, mbona mlisema? Tumekaribia.
Aho mbali.
Lakini mbona mmesema mmekaribia? Nakumbuka ndani ya mwaka, miezi sijui mingapi, Uzito ulikuwa unapungua, tumeshakwenda kilo 5.
Mm.
Kwa sababu ama unatembea au unapanda baiskeli.
Kweli.
Yeah.
Na hiyo baiskeli unajua usipoangalia unaweza ukapata na yale.
Madhara mengine.
Sasa hiyo ni zama zetu. Zama zao palikuwa na changamoto nyingi. Kijana huyu anayetoka kwenye nyumba ambayo ndio hivyo, Mungu alimjalia moyo umo, lakini alipofika mahala akaona
Mm.
Hayawezi.
hapana. Na inaonekana Mungu alimruhusu akakaa miaka 15 hadi 20.
Ndio.
Hii mara ambayo wanasema aende, inavyoelekea ni kwamba ni badiliko hili limekuja kwake miaka 15 kama hadi 20 hivi.
Mm.
Mm.
Mhm.
Ndipo Mungu akawa amemtengeneza sasa amekuwa.
Mhm.
Ndio, ndio.
Lakini mvutano unaotokea ni kwamba kwa ajili ya unyeti wa kazi na ugumu wa kazi,
Mm.
Paulo au Sauli alitaka wasaidizi wake wawe wanaomsaidia kubeba mzigo.
Ndio.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo si jambo la ajabu kwamba alishtuka, lakini pia ujue Mungu kaumba watu na temperament nini tena?
Ni silika.
Silika
Silka.
Mm.
tofauti.
Mm.
Tunaitikia mambo kwa namna tofauti, na hata ustahimilivu wetu unaweza ukatofautiana.
Mm.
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 Wengine wakisimama hata kuongea usishangae yeye amepewa kukemea zaidi.
Mhm.
Ingawa basi inasema lihubiri kemea kwa muda usio nani, lakini kuna hizo tofauti.
Mm.
Kwa hiyo hii ya Barnaba yeye Mungu alimsaidia kuona kwamba hapana, bila shaka huyu mtoto kutoka kule kwenye utajiri aliamua bado kutembea hivi, kuna kitu ndani.
Mm.
Ndio.
Mhm.
Na anaonekana kumwambia hapana, tusimwache kijana, twende naye.
Mm.
Lakini inaonekana Sauli alisema hapana, hapana, hapana.
Mm.
Hawakuwa na chuki, ila walitofautiana.
Mhm. Ndio.
Yaani unajua kuna kutofautiana, kukubaliana, kutokubaliana.
Mm. Mhm.
Yaani amchukiani, yaani wewe unaona hivyo, unasema jamani, mimi wazo lako huenda ni zuri kwako, lakini kwangu hali wala umwambii shetani aliye ndani yako atoke.
Kwangu halijakaa. Mm-mm.
Hapana. Ila unaelewa kwamba Mungu hajampa kuona kama ninavyoona.
Kabisa.
Ndio.
Na inaonekana katika hili Mungu aliruhusu waende. Ujue hawa ndio wale wa kwanza ambao Roho mwenyewe aliagiza kanisa liwatenge waende.
Ndio. Aliwatenga. Mm.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini unaona imefika hapa. Kwa hiyo ikafika mahala akasema, sasa bwana, kama wewe unataka kwenda naye, nenda naye. Sema basi sawa, nadhani wewe uende na Sila.
Mhm.
Sasa awali Sila hawakutengwa waende, lakini basi sasa Roho amesharuhusu hivi.
Mhm.
Kwa hiyo katika kule kutofautiana, timu mbili.
Mm. Mhm.
Si timu moja tena. Timu mbili.
Zikaibuka mbili.
Timu Paulo ikaelekea huku na timu Barnaba ikaenda.
Mhm. Na timu Barnaba.
Na hatuoni tena wakitajwa kuwa pamoja hivyo.
Mm. Mm.
Lakini wakaenda. Hiyo mimi imenitia moyo kwamba kumbe hata kunapotokea kutofautiana, lakini bado tukiruhusu Mungu, kuna namna ambayo anaweza kuwa.
Mm.
Tuna miongozo mingi inayosema mnapokuwa kwenye mijadala, kama ni kwenye kanisa kwa mfano, usitake sana msimamo wako ndio uende kama, lakini ule ni kama ni wa wengi.
Anashughulika nasi. Mhm. Ndio ushinde.
Unajua hawa walikuwa wawili tu, kulikuwa na Paul au Sauli na Barnaba.
Mm. Mm. Na Barnaba.
Kwa hiyo wakatofautiana hivyo, lakini Barnaba akamchukua Marko, Yohana Marko, Sauli akamchukua Sila.
Mm. Mm.
Na tunaelewa kwa kusoma Biblia jinsi ambavyo hizi timu mbili zilikuwa na mafanikio sana katika kazi zao.
Ndio. Mm.
Moja ni hii tunamwona nani huyu Marko anaandika hapa.
Mm.
Nimependa kwamba sehemu zingine Paulo mwenyewe au Sauli mwenyewe ambaye alisema hapana, baadaye anamtaja kama mtu wa maana sana kwa kazi.
Mm. Mm.
Sasa tuangalie hii, tusome Wakolosai 4 fungu la 10. Aristarko aliyefungwa pamoja nami awasalimu, na Marko mjomba wake Barnaba, ambaye mmepokea maagizo kwa habari yake, akifika kwenu mkaribisheni.
Mhm.
Unaona, huyu ni yule Sauli ambaye sasa anaitwa Paulo, ndiye anayeandika habari za huyu Marko ambaye siku zile alikuwa anasema kwa sasa huyu kwanza aende kwanza, sasa hivi nafikiri sio nani, akasema hapana, tupate tu kijana apate mafunzo kidogo.
Mm. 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 Mm.
Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 11
Mhm. Mhm.
Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 11 anasema, nafikiri naweza kuiona pale vizuri, anasema Luka peke yake yupo hapa pamoja nami, umtwae Marko umlete pamoja nawe, maana ananifaa kwa utumishi.
Ndio.
Ndio, ndio, ndio.
Huyu ni yule ambaye alisema wakati ule hamfai, lakini sasa anamfaa.
Hamfai.
Nimependa pia kwamba hata Petro ameandika, na nataka nisome pale Petro wa kwanza 5:13. Pale kidogo mwenyekiti, alafu nitakuwa nime 5:13 anasema mwenzenu mteule hapa Babeli awasalimu na Marko mwanangu.
Ndio.
Petro anamuita mwanangu. Kwa hiyo tunaweza kusema kijana huyu ambaye mwanzoni alionekana kuwa kama ameogopa, aligeuka kuwa chombo cha manufaa, na mitume wale unaona wanamtaja kwa namna ya kwamba hata Paulo mwenyewe anamsema ananifaa sana.
Ndio.
Inatufundisha nini? Wakati mwingine unaweza ukaanza hata ukijisikia kukata tamaa, usiache kabisa. Mpe Mungu nafasi. Si kwamba ndo amekutupa, inawezekana ni sehemu ya mafunzo.
Naam, naam.
Lakini pia pale inapowezekana, tunapofanya na wale ambao ni vijana ambao labda wanatoka mazingira tofauti, tuwape nafasi. Kama Mungu akiibua mmoja, tuwape nafasi. Labda inatutia moyo pia wale walio na uzoefu wachukue jitihada ya kuwa pia ni vyombo vya kuwafunza wale ambao wanajifunza, ili Bwana awe na watu ambao hata wengine baadaye watakiri kwamba ni wa manufaa kwenye kazi yake.
Ndio.
Asante sana Mchungaji Mika. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda mapumziko mafupi, alafu tutarejea tena katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Endelea kukaa nasi. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tumerejea tena katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Karibu tena tuweze kuungana sote kuweza kujadili. Hili ni somo la kwanza kabisa katika robo ya tatu ya mwaka 2024. Mchungaji Tuvako, ni heshima gani ambayo inaelekezwa kwa Bwana Yesu kupitia hiki kitabu cha Marko? Karibu sana.
Nakushukuru mwenyekiti, ninabarikiwa sana na mtiririko wetu wa kwanza huu wa pekee wa somo hili la Marko, na ninapoangalia juu ya swali ambalo umeniuliza juu ya heshima ambayo inaelekezwa kwa Bwana Yesu, siwezi kuepuka kuiangalia ile Marko sura ya kwanza sasa aya ya kwanza hadi ya 8 ambayo inasomeka hivi.
Ndio, ndio, ndio.
Marko 1 fungu la kwanza hadi la 8. Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya: Tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi nao wa Yerusalemu wote, wakabatizwa katika mto wa Yordani wakiziungama dhambi zao. Na Yohana alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, akala nzige na asali ya mwitu. Akahubiri akisema, yuaje nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Mimi niliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Hizo ndizo aya za kwanza za kitabu cha Marko. Na mambo yanavyooneshwa katika sura ya kwanza ya kitabu hiki, watatu wanaonekana kuzungumziwa hapa.
Ndio.
Mmoja ni Yesu Kristo mwenyewe, mwingine ni Baba, Mungu Baba, na watatu ni Yohana Mbatizaji. Sasa kwa namna ya pekee hawa watatu wanakuja Kwa namna ambayo inaashiria ujumbe mkamilifu.
Ndio.
Ujumbe mkamilifu kwa maana gani? Kwa sababu matengenezo ya njia yanayofanyika, ya kwanza anayekuja huyu akitengeneza akiwa ametumwa ni Yohana Mbatizaji, amevaa kama Eliya wa zamani, na hiyo ikiweka mazingira ya utayari wa wanaomtazama kuupokea ujumbe kama wa Eliya wa kale wakati wao. Sasa huyo ambaye anakuja hivyo, Eliya wa wakati huu sasa, ambaye ndiye Yohana Mbatizaji, anapozungumza anatangaza jinsi ambavyo yeye ni mjumbe wa kutengeneza mazingira kwa ajili ya mfalme ambaye hadiriki kufungua gidamu za viatu vyake.
Ndio.
Hivyo anazungumza juu ya Kristo, anazungumza juu ya Bwana Yesu, ananena jinsi ambavyo yeye anapokuja anakwenda kubatiza watu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yeye anachofanya ni kubatiza kwa maji, lakini yeye Kristo atabatiza kwa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Sasa nimeeleza haya kwa nini? Kwa sababu unapozungumzia heshima anayostahili Kristo, unaona wale ambao walikuwa karibu naye kama Yohana Mbatizaji ambaye sio tu kwamba alikuwa ametumwa kumkuwa mhubiri, bali alikuwa pia ndugu. Anavyomuinua Kristo kwa namna ya ujumbe ambao uko wazi. Nimalizie kwa kusoma sehemu ya ibara ya kati, ukurasa wa 8 wa mwongozo wetu, wanaposema Kutoka sura ya 23 hadi 20 inamrejelea malaika ambaye Mungu alimtuma mbele ya Israeli kuwaleta katika nchi ya Kanani. Isaya 40 fungu la 3 inazungumzia Mungu kutokea nyikani na njia kuu ikiwa imeandaliwa mbele zake. Malaki sura ya 3 fungu la kwanza inamzungumzia mjumbe anayetangulia mbele za Bwana kuiandaa njia yake, na vifungu vyote vitatu vinazungumza juu ya safari.
Ndio, ndio.
Hii safari inaelekeza kwa Kristo katika muktadha wa Yohana Mbatizaji ambaye anakuja katika mkao huo huo ambao Yohana Kutoka sura ya 23 imeweka, Isaya 40 fungu la 3 imeweka na Malaki sura ya 3. Mwenyekiti, napomalizia hii ni muhimu kusema ya kwamba kila mara nyingi ambapo tunasoma kauli zinazokuwa na mguso wa kinabii, tafsiri yake ya awali inahusiana na mazingira halisia yaliyokuwepo wakati huo husika, lakini tafsiri yake ya pili ndiyo inakwenda na mguso wa kinabii juu ya wakati unaokuja.
Ndio.
Na hivyo Kutoka 23 inapozungumzia malaika ambaye Mungu alimtuma kwa ajili ya Israeli, lilikuwa tukio halisi juu ya wakati wa Israeli kwenda Kanani, lakini linakuwa na mguso baadaye wakati Kristo anapokuja kwa namna ambayo ni ya kinabii, Yohana anapokuja kuwa mjumbe wa kuleta ujumbe kabla ya Kristo kuja. Vivyo hivyo Isaya 40, vivyo hivyo Malaki sura ya 3. Na hivyo Yohana Mbatizaji anapokuja anazungumza juu ya Kristo, na yeye anatoa kauli kwamba hastahili kwa sababu anamuinua Kristo ambaye ndiye pekee anayestahili kuabudiwa.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, ni mambo gani hasa muhimu ambayo tunayaona katika kile kitabu cha Marko 1 pale ambapo yanadhihirisha ukweli wa ajabu wa Kristo? Bado tupo katika Marko. Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante, asante mwenyekiti, nimefurahia namna ambavyo pastor ameianza katika hii inayotajwa kama mwanzo wa safari ya Kristo, na mwandishi wetu ametumia mwanzo wa Injili.
Ndio. Ndio.
Bila shaka nisome aya ya 9 kuelekea 11, 13 ya sura ile ya kwanza ya Marko. Najua mara hii tutatembea nayo maana tuko kwenye kitabu.
Ndio.
Tuko kwenye kitabu. Aya ya 9 inasema, ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya akabatizwa na Yohana katika Yordan.
Naam. Yeah.
Mara alipopanda kutoka majini akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake, na sauti ikitoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Aya 12, mara Roho akamtoa aende nyikani.
Akawako huko jangwani siku 40, hali akijaribiwa na Shetani, naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu na malaika walikuwa wakimhudumia. Mwenyekiti, Marko anaanza maelezo juu ya Yesu ambaye bila shaka mahala fulani pale mwanzo pasta amesoma kwamba mwanzo wa injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, au mwanzo wa injili ya yule ambaye anaweza kuitwa Masihi.
Ndio.
Mm-hmm.
Marko ana mzigo wa kujibu lile swali kwamba Yesu ni nani. Na kama ambavyo pasta amesema itachukua muda mrefu. Ni kama anaanza kwa kuwasilisha vitu ambavyo vinazungumza ili watu waelewe, lakini inaonekana kama watu watakawia kuelewa.
Mm.
Watakawia kuelewa kwamba lakini vitu vitakuwa vinatendeka, na hata pale ambapo vinataka kuwa wazi zaidi Yesu mwenyewe atakuwa kama anazuia hivi.
Mm-hmm. Mm.
Lakini basi zoezi lake la Marko ni kutaka kusema jamani, huyu ndiye yule Masihi, na ndio maana unaona ameanza kwa kumtaja hivyo.
Ndio.
Sasa nikizungumzia hiki ambacho nimekisoma, anasema Yesu akabatizwa, na katika kubatizwa utaona pale kwamba Yesu anabatizwa, lakini anapobatizwa Roho anatua juu yake kama hua, na sauti inasikika kutoka kule juu, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye.
Mm. Naye. Mm.
Kwa hiyo Marko ni kama anataka kutuambia hapa kuna wasilisho la yule ambaye yumkini ana pande mbili.
Mm.
Ana upande mmoja ni kwamba ana uungu.
Ndio.
Maana kwanza hapa anaposema Roho akamtoa, anasema anatumia neno ambalo Marko analitumia sana kuonyesha ile kutoa pepo, kwamba kuna nguvu isiyokuwa ya kibinadamu inayofanya kazi hapa.
Ndio. Mm-hmm.
Kwa hiyo anaposema Roho akamtoa ni nguvu ya kiungu inayohusishwa katika kuambatana naye anapoenda kule jangwani
Ndio.
Yeah.
kwa ajili ya kuomba. Maana tunasema hakwenda ili akajaribiwe, ila alienda kuomba.
Mm.
Ndio.
Mm-hmm.
Alienda kufanya maandalizi kwa ajili ya, maana anaanza safari ya huduma yake. Maana Yohana ametumiwa akieleza kwamba kuna huyu anayetangulia akisema itengenezeni njia ya Bwana. Sasa hii njia inayotengenezwa ni ya safari yake ya huduma.
Mm.
Kwa hiyo anapoianza safari anaenda kwa kuomba na Roho ameenda naye. Kwa hiyo nimependa namna mwandishi alivyoiandika, na ningependa mwenyekiti, kama hutaona vibaya, nisome kidogo maelezo pale. Anasema sifa isiyo, aya ya pili kutoka chini, ibara ya pili. Sifa isiyo ya kawaida ya tukio la mwanzo wa Injili la Marko ni kwamba Yesu anawasilishwa kama mhusika mwenye asili ya uungu na ubinadamu pamoja.
Ya uungu. Mm. Mm.
Kwa upande wa uungu, yeye ndiye Kristo Masihi.
Ndio.
Pale ametumia neno Kristo kwa Biblia yangu ya Kiswahili hapa, Yesu Kristo, lakini kimaanisha Masihi au mti wa mafuta. Bwana aliyetangazwa na mjumbe.
Mm.
Kwenye aya ya pili anasema sauti ya mtu aliye nyikani, itangazeni njia ya Bwana. Huyu ndio anamtaja Kristo kama yule Bwana, ndiye huyo Kristo.
Mm-hmm.
Lakini tena anasema mwenye nguvu kuliko Yohana, ambaye Yohana anasema mimi hata kulegeza gidamu ya viatu vyake siwezi.
Mm.
Yaani ingawa ni lugha ya mfano, si kwamba Yesu alikuja na viatu vizito sana, lakini ana maana ni mkubwa mno. Yaani ni mkubwa mno kwangu hata sistahili. Unaona? Alafu anasema kitu kingine anachokizungumza kuonyesha sehemu yake ya uungu, Roho anashuka juu yake.
Mm.
Lakini tena si hivyo, sauti ya Baba inatoka,
Ndio.
Mm.
huyu ni mwanangu mpendwa. Kwa Marko haya yangetosha kumfanya mtu mwingine wa kawaida aseme, huyu sio mtu wa kawaida.
Sio wa kawaida. Mm.
Huyu sio mtu wa kawaida. Ingawa Marko haanzi kama Yohana, alikuwako neno, alikuwa Mungu, alifanya hivi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeye
Ndio.
Ndio, ndio.
anaonyesha kabisa kwamba unaona huyu amekuja hapa, kuna haya yametendeka, eh? Ametajwa kama ndiye Masihi, lakini tena Yohana amesema hawezi hata kulegeza gidamu ya viatu vyake.
Anapobatizwa ona huwa anatua, huyu ni roho, alafu na sauti tena inatoka mbinguni. Lakini anasema ana upande wa pili ambao vyote ni vyake, na upande huo ni kwamba anaenda kubatizwa. Maana kama si binadamu Yohana asingembatiza.
Yeah, kabisa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo anaenda Yohana anambatiza, alafu pia ni kwamba naye anaongozwa na roho.
Mm.
Anaongozwa, anahitaji roho amuongoze, maana roho ndiye anayemtoa kwenda jangwani kule kwa ajili ya nani.
Ndio, ndio.
Alafu kitu kingine ambacho anakionyesha ni kwamba shetani atamjaribu, maana anaenda kule kujaribiwa.
Kabisa.
Kwa hiyo inaonyesha kama ni binadamu, shetani anamjaribu kama ni binadamu.
Mm.
Lakini kitu kingine ni kwamba anakaa pamoja na wanyama na kwamba anahudumiwa na malaika. Kwa utaona nia ya Marko si kuweka tu maneno.
Mm.
Anajaribu kusema jamani, sikizeni, huyu si wa kawaida,
Mm.
Ndio.
mtazameni, na ndio anaviweka hivyo.
Amina. Mm.
Sasa labda nisome ibara ile ya mwisho mwenyekiti, anasema kwa nini tofauti hizi? Hii inaelekeza katika ukweli wa ajabu kwa Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, Mungu wetu, lakini pia mwanadamu, ndugu yetu na mfano wetu. Tunalielewaje kikamilifu wazo hili? Hatuwezi, lakini tunalipokea kwa imani na kustaajabia kile ukweli huu unachotufundisha kuhusu upendo wa Mungu kwa wanadamu, kwamba anaweza kushuka akaja kakaa kati yetu.
Naam. Asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri kabisa. Mchungaji Tuvako, Marko anawekaje sawa swala la utimilifu wa unabii? Ili swala ameliweka mbele kabisa, utimilifu wa unabii.
Mm-hmm.
Na hilo linatusaidiaje au nini ambacho tunajifunza hapo katika kipindi hiki cha leo? Karibu Mchungaji Tuvako.
Ninakushukuru mwenyekiti, ninapoangalia na nitaungana kidogo na kile ambacho mchungaji Mika amezungumzia juu ya ubatizo wa Kristo na uthibitisho wa uungu na ubinadamu wa Kristo.
Ndio, ndio.
Marko na unabii katika aya ya 14 na ya 15 ya Marko ile sura ya kwanza anasema, na hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Ndio. Ndio, ndio.
Wakati umetimia. Ungependa kuita hiyo wakati umetimia, hiyo Injili aliyoihubiri, lakini habari njema ndiyo kwamba amekuja kuokoa watu, kuingiza katika ufalme wa Mungu wa neema, ili waandaliwe kwa ajili ya ufalme wa utukufu.
Mm.
Sasa jambo ambalo niliguswa nalo vizuri sana katika somo letu la juma hili ni namna ambavyo kwa namna kama tatu kulingana na jedwali lililoko pale linaainisha aina za nyakati au matukio yanayopelekana na nyakati.
Ndio, ndio, ndio.
Kuna unabii wa wakati, kuna ahadi ya agano na kuna wito wa wanafunzi. Kwamba unabii wa wakati unaonesha wakati ambao umetimia kwenye ile aya ya 14, 15 anaposema wakati umetimia. Lakini kwenye swala la ahadi ya agano anasema ahadi ni kwamba ufalme wa Mungu unakuwa karibu na watu wake. Ufalme wa Mungu u karibu. Lakini katika swala la wito kwa wanafunzi anasema tubuni na kuiamini nini? Injili.
Injili.
Sasa wakati unatimiaje? Katika Danieli sura ile ya 9 aya 24 hadi 27, huu nabii unaonekana bayana pale ambapo tulisoma nadhani katika masomo ya robo iliyopita pia tukaona jinsi ambavyo unabii hata katika pambano kuu unaonekana kutimia kwa wakati.
Ndio.
Majuma 70 katika Danieli sura ya 9 inasema juu ya majuma yale 70, ambapo baada ya juma la 69 lile juma la mwisho Masihi anakatwa pale katikati ya juma la mwisho katika majuma yale 70, na ndipo baada ya hilo linapotimia juma lile la 70, ambapo ndipo mwaka 34 baada ya Kristo unapofikia, ukihesabu kuanzia ule wa mwaka 457 ambapo tamko lilipofanywa na mfalme Artashasta kwa ajili ya urejeshwaji kikamilifu wa mji wa Yerusalemu.
Ndio.
Ndipo tunashuhudia ya kwamba hili juma la mwisho, Kristo anapoinuliwa, anapokatwa, utimilifu ule unakuja kwa wakati. Wakati umetimia ambapo anakuja kuanzia mwaka wa 27 baada ya Kristo kuhubiri habari njema, habari ya ufalme wa Mungu ulio karibu na watu.
Ndio.
Sasa nisome ibara hii ya mwisho katika ukurasa wa 10 anaposema hivi: katika unabii huu ambao unatimizwa na ambao yeye Marko anasema wakati umetimia kwa mujibu wa hubiri la Bwana Yesu mwenyewe. Anasema katika unabii huu siku moja inawakilisha mwaka kama ilivyo Hesabu sura ya 14 ya 34 au Ezekiel sura ya 4 aya 6. Unabii huo ulioanza mwaka 457 kabla ya Kristo ulionekana kutimia kwa namna ambavyo ulianza wakati wa huyo mfalme wa Uajemi na kukamilishwa kule kwa mji wa Yerusalemu. Majuma 69 ya kiunabii yanakwenda hadi mwaka wa 27 baada ya Kristo, wakati ambapo Yesu alibatizwa na kutiwa mafuta, ile huduma ambayo mchungaji Mika ameizungumzia. Na hivyo kusulubishwa kwake kungetokea miaka 3.5 baada ya kubatizwa huko. Hatimaye kukamilika kwa juma la 70 kungetokea mwaka wa 34 baada ya Kristo, wakati Stefano yule shemasi alipopigwa mawe na ujumbe wa Injili kuanza kwenda kwa watu wa mataifa, vile vile kwa Wayahudi. Hivyo Mungu anatuonyesha kupitia kwa Marko wakati unatimia kama alivyosema.
Naam. Naam. Asante sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, tunapokuwa tukielekea ukingoni kabisa mwa kipindi chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia, ujumbe wa malaika wa kwanza ambapo tunaangalia pale katika kile kitabu cha Ufunuo 14 kuanzia mstari wa 6 mpaka mstari wa 7 pale. Huu ujumbe unafananaje au unafanana vipi na ujumbe ambao tunaupata katika kile kitabu cha Marko 1 na mstari wa 15? Na kufuatana na haya tumepata nini katika mwanzo wa Injili, ambapo ndio hasa somo la juma hili, mwanzo wa Injili, na kulingana pia na kwa ujumla kitabu cha Marko juma hili. Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti kwa swali lako zuri, na nadhani namna nzuri ya kufanya nifungue tena katika kitabu cha Marko sura ile ya kwanza, nami nitasoma aya ya 15.
Naam, naam.
Marko 1 aya ya 15 ina maneno haya. Aya ya 15, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni, anasema, na kuiamini Injili.
Injili.
Hapa Marko anatoa taarifa ya Yesu kwamba baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu alienda Galilaya na akahubiri, na anapohubiri anasema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia.
Ndio.
Alafu anasema tubuni na muiamini Injili.
Ndio.
Nafurahi mwenyekiti kwamba hata kabla sijazihusianisha, Pastor amefanya kazi nzuri sana ya kueleza katika sehemu iliyopita juu ya huu wakati uliotimia.
Ndio.
Marko kazi yake anataka mapema sana tujue kwamba huyu tunayezungumza habari zake ndo yule Masihi. Kwa hiyo anatumia maneno ya Yesu mwenyewe kwamba wakati umetimia, kutaka kurejea kama pastor alivyoeleza katika Daniel sura ya 8 inayozungumza juu ya patakatifu kutakaswa na ufafanuzi wake unaofanywa na Danieli 9 inayoonyesha kwamba kulikuwa na yale majuma 70, na anasema na katika lile juma moja, lile juma la 70 ukiondoa yale 69, anasema ndio kutakuwa wakati wa Masihi.
Ndio.
Na Danieli 8, Danieli 9 inapofafanua haya majuma 70 inaonyesha wakati wa Masihi kuanzia wakati ule Yesu anapoanza kubatizwa.
Ndio.
Na Marko amemaliza kuzungumza kwamba Yesu akabatizwa na Yohana. Na kisha anaonyesha Yesu mwenyewe akisema wakati umetimia.
Ndio.
Anataka tuunganishe haraka ukweli kwamba Kumbe yule aliyesemwa na au wakati ule aliyosema atakuja Masihi, ambaye Marko hakuwa na shida, amemtaja haraka Yesu Kristo au Masihi. Ndio wakati ni kama Yesu anasema, jamani, ule muda yule aliyesemwa ndio mimi nimekuja, na anatamka kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Na pastor ameueleza vizuri ufalme wa neema, na huu unakuwa ni mwanzo wa Injili kwa ajili ya watu kuomba kwamba watubu, wafanyike wanafunzi wa Yesu, waiamini Injili ili wamfuate Yesu, waandaliwe kwa ajili ya wokovu.
Ndio.
Sasa tukiwa na mawazo hayo, mwenyekiti, tunaweza kwenda Ufunuo sura ya 14 aya ile ya 6 na 7. Tumezikariri sana, labda zinasomwa mara nyingi zaidi. Ufunuo sura ya 14 aya ile ya
Ya 6 na ya 7.
6 na ya 7. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa, kabila, lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na chemchemi za maji. Ufunuo anazungumza, anasema saa ya hukumu imekuja, hukumu ya upelelezi. Unarejea tena Daniel. Daniel anapozungumza ni lini patakatifu patatakaswa, utaona jibu ni kwamba hata nyakati za jioni ya 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Na siku ya utakaso ilikuwa ndio siku, ilikuwa kama siku ya hukumu, siku ya upatanisho ile ambayo kuhani alitoka akaingia katika patakatifu pa patakatifu.
Ndio.
Na hili lilianza mwaka 1844. Muda wa watu kumlilia Mungu, kuweka sawa mambo yao ili kwamba dhambi zao zisamehewe wapate kukubalika. Na vivyo hivyo kuanzia mwaka 1844 dunia inamlilia Mungu, watu wanapaswa kuweka maisha yao kwa Yesu ili kabla Yesu hajatoka katika chumba kile cha patakatifu pa patakatifu tuwe tumekubaliwa. Kwa hiyo utaona huyu anazungumza juu ya ujumbe wa mwisho wa Injili kwa kuandaa watu wa Mungu katikati ya kipindi hiki cha mateso na nini, ili wajiweke wakfu kwa ajili ya kukubaliwa. Na ile ya kwanza inazungumza, ile ya Marko anazungumza juu ya mwanzo wa Injili ya Masihi. Sasa nisome maelezo machache hapa, mwenyekiti.
Ndio.
Ujumbe wa malaika ukurasa wa 11. Ujumbe wa malaika wa kwanza unatangaza mwanzo wa hukumu ya upelelezi iliyotabiriwa katika unabii wa siku 2300 wa Danieli 8 mstari wa 14 ulioanza mwaka 1844. Hukumu hiyo inaleta ufalme wa Mungu kwa watu wake wanaoteswa. Wito wa malaika wa kwanza wa kumcha, kumtukuza na kumwabudu Mungu ni wito wa wanafunzi unaotolewa kwa ulimwengu katika siku za mwisho, wakati mamlaka za wanyama za Ufunuo 13 zinapomleta Mungu wa uongo ili kumcha na kumtukuza na kumwabudu. Kama vile ujumbe wa Yesu katika Marko 1 ulivyohusiana kwa karibu na unabii wa Danieli katika mwanzo wa kuhubiriwa kwa Injili, vivyo hivyo ujumbe wa malaika wa kwanza unahusiana na Danieli mwishoni mwa historia ya dunia. Leo Marko ametumia njia nyingi kutuonyesha, hata bila kuwa na muujiza mwingine wa ajabu sana, lakini kutuonyesha kwamba kuna kila sababu ya kuona kwamba huyu Yesu ndiye yule Masihi aliyetabiriwa, huyu ambaye anaanza kazi, na kwa hiyo tutubu, tumwamini, tumpokee.
Asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri. Ni kushukuru pia Mchungaji Tuvako kwa kuwa nasi katika siku hii ya leo tena, na nikushukuru mpendwa wa mtazamaji na msikilizaji kutenga muda wako kuwa nasi tena katika kipindi hiki cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda. Tuungane tena katika kipindi kijacho wiki ijayo. Nikuombe Mchungaji Tuvako uweze kutufungia kwa ombi.
Tuombe. Uhimidiwe Mungu mkuu, muumba wa vyote, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Tunakutukuza tena kwa namna ambavyo katika mwanzo huu wa kuangalia Injili kulingana na kitabu cha Marko, Roho Mtakatifu umetusaidia kuona namna inavyotupasa kukumbatia habari hii njema ambayo imeletwa kwetu katika wakati uliotimia. Tunakushukuru kwa ajili ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nasi tunakuomba kila mmoja ambaye ameshiriki katika kujifunza hili aokolewe kwa sababu ya kuikubali habari njema na Roho Mtakatifu muandae kukulaki unapokuja mara ya pili. Asante kwa kutusikia, katika jina la Bwana wetu Yesu, amina.
Amen.
Amina.